Mtazamaji wa Ambwene Media, hapa tupo nyumbani kwa marehemu Sauli, ndugu yetu Sauli Mwarawila. Nadhani tuliwajuza alishapata ajali na leo tumefika nyumbani kwao ili kujua nini kinaendelea hapa nyumbani kwake. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo, poleni.
Asante.
Wewe ni nani kwa marehemu au ndugu yake nani?
Mi dada yake.
Dada yake kabisa.
Eh.
Okay, tupo na dada yake marehemu Sauli. Tunatamani kujua hapa nyumbani nini kinaendelea kwa sasa hivi, maana wananchi wanaangalia na wanatizama Ambwene Media, wanatamani kujua nini kinaendelea kwa sasa hivi hapa.
Saizi tunasubiri mwili kutoka Mbeya.
Mwili umeshatoka Dar es Salaam kufika Mbeya?
Mwili Dar es Salaam unaondoka saa 9
Ya jioni.
Ya jioni hii. Kwa hiyo msafara umetoka hapa saa 9 kwenda Mbeya.
Okay, na unatarajia kufika huku Chunya saa ngapi?
Huku Chunya saa 11. Ndio.
Okay, ina maana baada ya kufika Mbeya msafara umeshafika, utafika huku saa 11 jioni. Na vipi kuhusu ratiba ya mazishi na hapa kinachoendelea hapa nyumbani?
Hapa kinachoendelea ni kuomboleza. Kesho tuna msafara wa kwenda kuzika Godima.
Godima.
Ndio.
Okay. Mazishi yatafanyika saa ngapi?
Mazishi yatafanyika saa 7 Godima.
Okay, tunatamani kujua pia alikuwa ni muumini wa kanisa gani ili tujue ni taratibu za Kiroma, ni Kikatoliki au KKKT, kanisa gani?
Mshahidi wa Yehova.
Okay, sawa. Hapa ni nyumbani na kwao na Sauli, na huyu ni dada yake Sauli. Anasema kinachoendelea kwa sasa hivi wanasubiri msafara kutokea Mbeya kufika hapa Chunya, watafika saa 11 na kesho ndio mazishi yatafanyika Godima Chunya saa 7 mchana. Alikuwa ni mshahidi wa Yehova, hivyo saa 7 mchana kesho ndio mwili wa marehemu utaenda kupumzishwa mahali pake kwenye nyumba yake ya milele. Sisi ni Ambwene Media na mimi ni Ezra Mwango.